Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa kitongoji cha Nyamachoma kilichopo kata ya Buza jijini Dar es Salaam wanalazimika kutumia maji ya kisima kwa muda wa kipindi cha miaka 10 hivi sasa kufuatia mradi wa maji uliopo katika kata hiyo ulioanzishwa tangu mwaka 2014 kushindwa kumalizika. Wakiongea na Kurasa leo huku akiwa na mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa huo Bwana Mohamed Mbagalo, wamesema licha ya kufuatilia mara kwa mara wahusika wa mradi huo ili kuumalizia, lakini wamekuwa wakikosa majibu na hivyo kusababisha kuendelea kutumia maji ambayo ni hatarishi kwa afya zao.
Maji nahangaika mimi hatari duniani. Natoa huko nyumba kama ya 10 kufika nyumbani kwangu. Hichi kisima hichi 2014 ndo kimechimbwa. Mpaka sasa hivi hatuna maji. Sababu ni nini? Tunataka tujue kutoka serikalini. Serikali yetu hii ya mtaa, ndio hilo maoni yangu, maji.
Na maji unayoenda kuyachota huko ni salama?
Maji ya kisima, shughuli ya kunywa, kufulia, kupikia, lakini tuna zile otagadi zetu, mwenye ufahamu ana otagadi, anamimina, anaendelea na matumizi yake ya kunywa.
Kisima hichi kilivyoanza kuchimbwa tulijua tumenufaika, tutapata maji karibu, lakini kisima tangu kilivyochimbwa mwaka 2014 mpaka leo hatupati maji na hatujapata taarifa yote kutoka kwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo tunapata tabu sana kuhusu maji, na maji tunayotumia si salama kwetu sisi.
Tulijaribu kuwaomba ndugu zetu wa DAWASA watuchimbie visima. Visima viko viwili, kimoja kipo hapa, kimoja kiko chini kule kabisa. Mwaka 2004 walitutambulisha kwamba mradi huu watakuja kuwekeza hapa. Kisima hiki kimechimbwa toka mwaka 2004. Lakini cha kushangaza, tumejaribu sana kuwafuatilia ili waje kumaliza ile kisima. Lakini mpaka leo hii kisima hiki kama mnavyoona na kama mlivyosikia wananchi, sauti za wananchi, kwamba kisima hakijakamilika.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Bei ya vitunguu katika soko la Simba lililopo Vingunguti jijini Dar es Salaam imepanda kutoka shilingi 700 kwa kilo hadi kufikia shilingi 1700, hali iliyoelezwa kwamba inatokana na kupanda kwa gharama za usafirishaji kutoka shambani pamoja na ubora wa vitunguu husika vilivyopo kwa sasa. Katibu wa soko hilo Bwana Siraji Yusuf ameiambia Kurasa leo kwamba kutokana na kupanda kwa bei hiyo, hata wateja wao wamekuwa ni wachache kutokana na wengi wao kuzoea kununua vitunguu kwa rejareja kuanzia shilingi 100 hadi 200, licha ya sasa kitunguu kimoja katika soko hilo kuuzwa shilingi 400 hadi 500.
Hapo awali vitunguu vilikuwa vinauzwa shilingi 800 mpaka shilingi 900 mpaka shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo sasa hivi imefika shilingi 1700. Kwa hiyo kiasi kwamba ina maana hesabu kubwa ishaongezeka hapo. Wateja wanapatikana hivyo hivyo, kwa sababu wewe unafanya biashara unalenga kutokana na wafanyabiashara wanunuzi wenyewe jinsi walivyo. Kwa hiyo wanunuzi kadiri unavyowaona wanavyokuja, lazima unakwenda nao hivyo hivyo. Inabidi utafute biashara ambayo iko chini ambayo utakwenda nao wale wanunuzi katika biashara ile.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kipande cha barabara kinachoanzia Davis Corner kuelekea Tandika kimeharibika kwa kuwa na shimo kubwa na hivyo kusababisha magari kupita kwa shida pamoja na kuwa na msongamano mkubwa wa magari. Baadhi ya madereva walioongea na Kurasa leo wameiomba halmashauri ya manispaa ya Temeke kushughulikia tatizo hilo kutokana na kuharibu magari, jambo ambalo wamesema limekuwa likisababisha kushindwa kufanya kazi.
Shimo linaleta madhara makubwa. Kwanza linasababisha magari ya watu kuumia, haswa gari yangu kama hii hapa imebondeka bondeka, kwa sababu kuna shimo pale, lazima ikiingia inakuwa tabu kutoka, aidha kunasa au tabu kutoka. La pili, shimo hilo linaleta kero, foleni. Magari yakitoka huko Buza huko kuja huku kwenda mjini, ina maana sisi tunaotoka mtaani hapa kutaka kuingia kwenye barabara kubwa inakuwa tabu.
Shimo hili kwetu limekuwa ni kero, linatuwekea foleni na ukitaka magari yetu sasa sometime wanakatika, ukienda kwa speed spring na katika. Kwa hiyo kama kuna uwezekano serikali iangalie hapa, ifanye utaratibu, shimo ifanye utaratibu lizibwe, kutokana kwanza magari yatembei, ni foleni kubwa, kutaka kutoka hapa usubiri wewe, kuna foleni.
Aliye shimo lina matatizo makubwa sana. Kuna tatizo nini hata kwenye kuingia magari, maana pasa njia nne pale. Wengine wanaingia hivi, wengine wanaingia hivi. Kuna bonge la shimo pale kubwa sana, tunakata spring zingine. Foleni kama hivyo kama unavyoona.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.